Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Tumpeleke kwenye vyombo vya usalama. Ndio maana hawa makamanda tuko nao hapa, tuwapeleke kwenye vyombo vya usalama ili wachukuliwe hatua. Kule magereza kuna kufundishwa nidhamu pamoja na kupelekwa shambani, lakini kuna kufundishwa nidhamu. Ndio maana kuna magereza. Magereza pia ni shule. Tumeelewana ndugu zangu? Mkosaji sio lazima auliwe. Hatupasi kuchukua sheria mkononi eti mtu kwa sababu ameiba tumvishe tairi tumuue. Hapana, tuache kuchukulia sheria mkononi. Magu kumekuwa na tabia hiyo, unakuta mtu amefanya tukio mahali eti wananchi wenye hasira kali walimpiga wakamuua. Eti mwananchi ana changamoto ndogo tu, wameenda wananchi wamejikusanya wakaenda wakachoma nyumba yake. Kumekuwa na tabia hiyo katika jamii yetu. Tubadilisha haya mambo kwenye mikutano kama hii, ndio tunapojifunza, inatusaidia. Watendaji, fanyeni mikutano, mzungumze na wananchi. Mheshimiwa Diwani, fanyeni mikutano, mzungumze na wananchi, mwasaidie. Swala la kuchukulia sheria mkononi, kujichukulia sheria mkononi limekuwa ni jambo la kawaida katika wilaya yetu ya Magu. Mauaji ya kuua mtu sijui kwa sababu ni mchawi, kumuua mtu sijui kwa sababu amefanya kosa gani, kimekuwa ni kitu cha kawaida katika wilaya yetu ya Magu. Shule ya sekondari ya wasichana shilingi bilioni 4, lakini jina lake inaitwa Mwanza Girls. Sisi ndo tumebeba shule ya Mwanza Girls. Wapi? Iko Magu. Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupendelea wana Magu, lakini kutupatia heshima kubwa ya kubeba jina la wilaya yetu, lakini kutupatia miradi ambayo inatosha. Nilipofika hapa, changamoto ya kwanza ambayo imetambulishwa ni pamoja na mradi wa maji. Mradi wa maji wa Butimba utakapokwisha, kwa sasa uko katika 90%. Mradi wa maji wa Magu wa Butimba uko 90%, ndio mwarobaini utakaomaliza changamoto ya maji katika kata hii ya Kisesa, kata ya Bujashi pamoja na kata ya Bujora.
Tumejaribu kuwa tunafuatilia umeme, lakini tunapofuatilia tunaambiwa kijiji cha Busekwa tayari kina umeme, na tunapokwenda kuangalia kijiji cha Busekwa kimeundwa na vitongoji vinne ambayo ni Mwakiru, Suha, Busekwa na Nyasia. Tumejaribu kufanya utafiti wa kufuatilia, tunaambiwa tayari mna umeme, lakini umeme umekuja kwenye kitongoji cha Busekwa, nazo ni familia chache. Sasa mkuu wa wilaya, shida hiyo inapitia upande gani? Nani anawajibika kutusambazia umeme ili kila sehemu iguswe na umeme kwenye kijiji cha Busekwa?
Na pia hata madawati pale hayatoshi. Baadhi ya madarasa mengine hayajakarabatiwa, watoto wanakaa chini kwenye vumbi. Hilo kwa wazazi ni kero.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.